Ukitaka kugundua kwamba maandiko matakatifu yanatimia mbele ya macho yetu, neno la Mungu linaloeleza kwamba katika nyakati za mwisho Roho wa Mungu ataondolewa duniani, na tena ataondolewa taratibu taratibu, na kadiri anavyoondolewa mioyo ya watu itakuwa ni ya kikatili, watu watakuwa kama wanyama, yaani ni zaidi ya ukatili wa wanyama. Hili andiko naliona linatimia, utachunguza utaona tu. Kwa sisi ambao tunatembelea mabarabarani masaa yote, tunaendesha magari usiku na mchana, kitu ambacho kimekuja kusikitisha, utaona kuongezeka kwa vifo vya wanyama wadogo wadogo mabarabarani tofauti na mwanzo, kwamba wanadamu wanaomiliki vyombo vya moto wameondokwa na Roho wa Mungu na hofu ya huruma, kuhurumia wanyama ambao wanawatawala na wamepewa nafasi ya kuwatawala. Unakuta dereva ana uwezo wa kuzuia kiumbe asikigonge, ana uwezo tu wa kupunguza kwamba amekiona kinapita na yuko na spidi tu ambayo angeweza tu kuwa na dharura ya kupunguza mwendo akakiacha hiki kiumbe kikapita. Lakini kwa sababu Roho wa Mungu ameondoka ndani yake, amekuwa katili, hana tena hofu, hana huruma na viumbe hawa, na hawa viumbe wanaonewa. Tembea safari sasa hivi, huwezi ukamaliza safari yako unakokwenda hujakutana na vifo vya viumbe ambavyo havina hatia, vilikuwa vimeondoka vinaenda kujitafutia maisha, labda vimeacha watoto kule. Kila kiumbe kinastahili kuishi, kila kiumbe kina familia. Unakuta kiumbe ameondoka, amekwenda kwenda kutafuta maisha au chakula cha watoto wake aleje, lakini wewe unamuona, unaona ana thamani, badala ya kupunguza mwendo umemgonga. Ngoja nikwambie, kila kiumbe katika ulimwengu huu unachokitendea ukatili, wakati ulikuwa na uwezo wa kupunguza tu, una uwezo wa kupunguza tu spidi, na kiumbe hiki kikapita na ukapita ukaenda salama, ukakiacha na chenyewe kikaendelea na nafasi ya kuishi, umekikatisha maisha. Nataka nikuambie, kile unachokifanya siku ya mwisho unaweza ukahukumiwa kwa sababu ya mnyama ambaye umemtendea uovu. Unaweza ukahukumiwa kwa sababu ya huyo paka ambaye unamuona kama hana thamani, wakati Mungu aliruhusu awe na uhai wa kuishi duniani. Unaweza ukahukumiwa kwa sababu ya huyo mbwa ambaye umemuona wewe hastahili. Unaweza ukahukumiwa kwa sababu ya huyo ng'ombe ambaye umemuona wewe hastahili kwenye maisha yako kuishi. Wewe mwanadamu ambaye hauna tena huruma na viumbe vidogo vidogo ambavyo Mungu alisema vitawale, una uwezo wa kupunguza spidi. Na leo nimeona jinsi gani mwanadamu hawezi kumuona mnyama anapita katikati hapo, hawezi kumuona paka, anamuona paka kama kiumbe ambacho hakistahili, unampiga paka yani kama stahili. Na sasa hivi wanyama hawa wamekuwa ni nadra, adimu kuishi na wanadamu, wakati miaka ya zamani tuliishi na wanyama hawa kama viumbe ambao tunawafuga. Tuliishi na mbwa, tuliishi na paka, tuliishi na sungura, tuliishi na hawa viumbe kama kuwafuga. Walistahili kuishi na waliishi na sisi wenyewe. Lakini leo viumbe hawa hatuwathamini, na hata kama tunaweza kuwafuga hatuwapatii haki kama jinsi ambavyo Mungu anastahili tuendelee kuwatamia ama kuwatawala. Mungu ametupa uwezo na nafasi, jinsi ambavyo umepewa nafasi ya kuishi wewe. Hata wanyama hao hao wana nafsi hiyo hiyo, wana uhai huo huo, wanatamani kuishi. Wangekuwa wanaongea wangeongea. Jamani, usitimize unabii, usiwe mtu ambaye ni katili kwa viumbe visivyoongea. Utahukumiwa kwa sababu ya viumbe hivi. Ewe kijana, ewe ndugu, ukiona ndugu yako ananyanyasa kiumbe hicho, mwambie ya kama vile ambavyo unahurumia mwanadamu mwenzako akipigwa, hurumia wanyama wengine wasioweza kuongea. Wewe kama utanyamaza kukemea dhambi ya mwanadamu na mwanadamu kuweza kumtesa au kumnyanyasa, kumtendea haki, ukaona mnyama anaonewa na mtu yeyote jirani na ukanyamaza, na wewe unajua ni mtumishi wa Mungu, tuhurumie viumbe hawa, tetea viumbe hawa, maana wana haki ya kuishi. Ulimwengu umefika kwenye sehemu ya kuondokwa na huruma. Mabarabarani wanyama wamekufa, punda wamekufa, sungura wamekufa, wanyama wadogo wadogo wamekufa.
Wanyama ambao hawawezi kutudhuru, tulikuwa na uwezo tu wa kuwakwepa, tunawakatili maisha. Mungu akusaidie, maana utahukumiwa kwa ajili ya tendo hili. Mungu akusaidie, na hii ni dalili ya kutimiza unabii. Kama huoni thamani ya maisha ya wanyama, kama huoni thamani ya viumbe wadogo hawa, kama huoni thamani ya viumbe hawa wadogo, kama roho ya huruma haiko ndani yako juu ya viumbe wadogo hawa, viumbe ambao tunaweza kuwafuga na kuwatawala, Mungu wa mbinguni hawezi kukuonea huruma siku ya mwisho. Kama hutakuwa na huruma na wanyama hawa, hata Mungu wa mbinguni hatakuonea huruma siku ya mwisho, atakuadhibu kwa sababu ya wanyama hawa. Mungu akusaidie.